Yes, my good people, welcome again to my channel. And of course, it's Cyprian TV. And today, as usual, I'm coming live from Kisii County. Yes, today I'm with my co-host here and we just want to have a small talk. Mokua, jambo.
Ah, niko poa, niaje?
Niko poa.
Umepotea?
Sijapotea, ndio huyu mimi.
Eh, jana nikutafuta, ulienda wapi kwanza?
Ai, jana jamani, yani wewe unataka unifuate mahali naende. Siwezi enda hata kukula samaki kwa amani.
Sawa tu, sawa tu, sawa tu.
Niambie.
So ulikuwa unakula samaki?
Ah, nilikuwa najua chenye unataka kuulizia, wewe niulize tu aje. Cyprian, jana nimekuona mahali, ulikuwa wafanya nini?
Okay, ulikuwa Homa Bay County.
Yes.
Acha nianzie hapo.
Yes.
Ulionaje hiyo county?
Eh, Homa Bay, let me guys, watu wa Homa Bay, saruti kwenu. Yesterday, oh my God, I never expected Homa Bay ikuwe safi hivyo. Hiyo place bwana ni kali.
Kuna order.
Nakwambia.
Town iko na barabara safi, Stadium iko sawa, magari zinapita vizuri, watu wako sawa, na terrain kila kitu, like unaona kuna leadership kwa hiyo county, si ndio?
Safi. Now, kuna mahali ingine I think tuliona imeandikwa sijui ni ka something like a park. Hiyo place bana venye imejengwa.
People's Park.
People's Park.
Sasa acha nikwambie. Hiyo ndio tunashinda tukililia hapa Kisii. Tunataka tu feel leadership. You get? Tunataka kuona governor wetu youthful akipiga kazi kama makaunti zingi. Huyo ni woman alichaguliwa for the first time na amefanya kazi safi. We want the men of also as particularly Azimio huyu hii yenye inaongoza Kisii County, tupate mjamaa wetu Simba Arati akifanya kazi ya ziada. Tunataka kuona siku hizi uchafu imeanza kuwa mob. Siku hizi tumeona masewage ovyo ovyo zimefunguka and I feel like personally hiyo sio fair. Tunapaswa kukua na yeye akikuwa in leadership. Ukiingia hapa hivi Kisii, najua ukiingia kwa town mahali unashukia gari na kuambia mambo mob. Sisi msee ametoka Nairobi akapita Keroka ama atoka Homa Bay akuja ashukie stage yetu, niambie kitu anaona.
Si ni Kisii Town?
Hapana. Angalia hiyo pavement, ukiteremka ukiingia stage imeboromoka mpaka nini inaitwaje, mpaka Shivling supermarket hapo hivyo. Hiyo stage ilikuwa na cabro safi zimetengenezwa, magari zinaingia smooth. Unapita kila place ni lami, ukifika kwa stage ya Kisii kwisha. Congestion number one, kuboromoka kila mahali hapo tu. So we don't want this kind of a situation. Tunataka kuona gavana wetu akifanya kazi kama magavana wengine. Yeah, so that pia sisi tunajivunia tuko na gavana Simba anafanya kazi Kisii. So generally I think uliona Homa Bay kuna difference kidogo.
Mkuu, let me ask you something. Huwa mnasema wanawake hatuwezani kitu chochote, lakini hapo mwanzo nimesikia ukiapplaud Honorable Gladys Wanga sana. Why now ndio mmeona wanawake wanafanya kazi? Because you usually say wanawake sisi hatuwezi tukafanya kazi, ni mashow off tu. Why?
Acha nikwambie, hakuna mtu ambaye sema wanawake hawezi fanya kazi, kwa sababu you've always had the say behind every successful man there's a woman.
There must be a woman.
There's a woman. Si ndio?
Yes, yes.
That means we recognize your level, your space. Unaona? Kitu tuna encourage Kenyans, like, wanawake wajitokeze na wajisupport kwanza. Before sisi Kwanza.
Support kwanza. How?
Now, for instance, hapa Kisii, mwanamke alisimama governor, unajua hivyo?
Yes.
Yes, anaitwa Rachel Otundo. You get? But hakupata support anahitaji.
Because you Kisii people, you don't believe in women.
Yes. Now, we don't believe in women. That is a wrong thing. What we can say about when it comes to women, essentially tunasemanga kwamba wanawake wako na chance kama ya wanaume. Alright? Let them come to the same space ya wanaume and fight for their space because they have the ability to do that. Umenielewa? Mimi si msee ati change constitution ifit wanawake. Mimi si msee like, oh, fanya hivi na hii ndio wanawake wafanye pate space. Our women are holding big positions in the country. We have wasee wako ma CEOs wa bank, kuna watu ambao ni ma founders of big companies, kuna watu ambao wako majuu wanaongoza very big companies, kuna madaktari, ma surgeons and that same, na kuna wanaume pia hapo, si ndio? That means wanaume na wanawake wako na same space to fight for whatever thing they want. So the only thing we want to encourage is that our women wakuje on board. In fact, now ukiangalia Homa Bay imefanya vizuri. Let it be kielelezo hapa Kisii pia sisi to feel we can have women so that at least pia wasichana wetu wadogo wakigrow wana feel, okay, I can as well work ni meet standards kama huyu mama fulani ambaye amekuwa successful. Acha nikupe historia kidogo. Hapa Kisii we only have one MCA amechaguliwa kama mwanamke kutoka, I think it's Bomachoge ama Bogirango. That constituency has a history of women, but it's the only one. Just imagine the entire Gusii mzima. Now also the number of women wenye walijitokeza kuvie ilikuwa chini sana. Are you getting this? So we want 2027 ikikuja, we want to see a number of women coming on board, young ladies. Acha nikwambie, young men walijitokeza sana. See very many posts zimekuwa held na wanaume wachache, mavijana, you get? So we want women as well, either young ama old, wajitokeze and then they also give the same competition vile inakuanga, because if it's money they have, if it's the energy they have, if it's the brains they have, if the education they have, all right? So let them just come on board, tell what they have and And let them compete just like men. So generally, when it comes to women, I'm very much in support of women because personally I've grown with three sisters. I don't have any other brother, I just have three sisters. I've grown with them. So I felt the need, the importance of this gender in the society. So generally, I'm happy with Homa Bay. It's my county where I went to school to. So I think I also feel proud that that lady is doing well. Ata encourage wengine hapa hivi. But that does not write off the fact that tunataka Governor Simba Arati afanye nini? Atuinue pia sisi.
But as for me, mi naona Governor Simba Arati, he is trying his best. But I don't know you why you don't see like anajaribu mahali anaweza.
Acha nikwambie. Cyprian.
Yes.
Simba Arati doing his best.
Yes.
Hiyo ni kumwangusha. Hiyo ni kuangusha gavana wetu kwamba hajui kazi. Simba Arati akiamua kufanya kazi Kisii itakuwa China ndogo. Acha nikwambie. Simba Arati akiamua leo atasafisha Kisii itakuwa China ndogo. Unadhani Simba ameshindwa kutengeneza stage? Unadhani Simba Arati ameshindwa kuenda kurepair stage? Imagine. Now, unadhani Simba Arati saizi anapaswa kukaa kwa ofisi, kuna uchafu mingi mingi, masewage zinazunguka Kisii town, zinakuwa released. You get? Acha nikwambie. Hapa hivi Kisii 75% of the water bill inakuwa maji, inakuwa sewerage. In that ukilipa maji, kama maji bill ya maji ni 100 shillings. Unaongeza 75 on top ya sewerage. But ukizunguka Mwembe for instance, that's where I know best. Ukienda Mwembe jioni kwanza mvua ikianza kunyesha kidogo tu hivi, unapata sewers zina flow. It's smelling all over. Na ina flow yote inaingia kwa hii river yetu hapa.
So even that one you can blame our governor.
Good. The governor, here is where he comes in. You cannot allow such silly things to happen in the county. Get out and show your people are working. Some of them don't tell the governor this. The governor also does not have time to walk around. Najua hajai tembea Kisii. Watu wanasemanga governor hajai kanyaga chini. He never walks around. Yeah, nasikia Ongwae angetembea kidogo afike hata wase wa car wash aone vile wako nini. But yeah,
Hiyo unajua ushasema umesikia, that means eti hujaona.
Nimesikia.
Umesikia, hizo ni rumors.
I never met
That means it's still they meant to be rumors.
Yeah, they can be rumors, but I want to say that anaona governor wetu, let him work. Actually, we really support him. Hatutaki msee yote amguze. Osoro used to be rough on him. Osoro ali cool down. So unaona? So amepewa space yake. Pesa imetoka kwa county, national government. Kazi ifanywe Kisii County. If Kisii County never works, Nyamira will not work. If Kisii County never works, the entire Kisumu haiwezi kuwa poa because most of the things they depend from Kisii. Unaona sasa? So tunataka Kisii hii bidii yenye inawekwa na wananchi wa kawaida iweke kwa ma leaders wetu. Si unaona? Juzi kulikuwa na impeachment. Ilikuwa inafanyika hapa hivi kwa county. Now, Simba Arati alikuwa na impeach, alikuwa anataka one of his CECs akuwe impeached.
Tusonge hivi kidogo.
I mean, si feel kwamba governor wetu anapaswa kufikia level. Juzi alimpeach deputy governor, saizi ana impeach CEC wake. I have feeling like there's something that is wrong. It cannot be like you are at loggerheads mpaka watu wenye umeappoint kazi. So hii fear yenye ana create, cause kama leo unapata msee ako na issue hawezi ongea because anaogopa Simba Arati, you get? So we don't want that kind of a fear. In Kisii we need to have free freedom, like freedom of expression. Watu wanaongea vizuri, governor ana collect what people are saying and implement. Unaona? So kama ni issue ya kuimpeach, in Kenya ukiimpeachiwa, the law says that once you are impeached, you never hold any public office. Just imagine that guy was being impeached and it was G or no, Ndemo. Ndemo was being impeached and is a young man. Almost the same age na Simba Arati. Ukimimpeach saa hii, huyu jamaa anaenda wapi? He cannot apply. Hii experience yote amekuwa ya 2 years.
But as far as I'm concerned, huwezi ukaimpeachiwa bure hivi tu useme like they just wake up from nowhere akakuwa impeached. That means that there must be something yenye ilifanya mpaka akakuwa nini, akakuwa impeached.
Naona kesi ya deputy governor. I personally felt like he was to be impeached. Atoke tu. Because
So with that one you support
I supported because niliona one thing he did, not old. Ile issue ya kupewa pesa.
Because on the other side umesema Ndemo ni youth, miaka yake ni kidogo sana. But on the other side you are saying like yeye ulikuwa unataka akuwe impeached. Does it make sense?
Sasa kitu naweza kusema ni naona ukiangalia kesi ya Ndemo, I'm not just saying that impeachment si poa based on the age peke yake. But nataka kuileta like an impeachment is not the best thing that should happen to people because there's a way to destroy someone's life. What I can encourage right now, like now, let me talk of the case of the deputy governor. The kind of a scenario that was there ilikuwa inaguza kila mwanaume, kila kijana, kila familia, you get, because of the kind of environment ule kijana alikuwa subjected, pesa akapeana, alafu akakosa kazi. That was uncalled for. Alright?
That was uncalled for. And one thing I know very well with Simba Arati, when it comes to corruption, hataki ujinga. Naona corruption nayo hatakangi ujinga. And I felt like if the governor was so much aware that the governor, one of the things hataki ni, if the deputy governor was so much aware that governor kitu hataki ni corruption, and then he did that, that was very wrong. On my side, I want to say that I didn't feel nice because he did not do what he's supposed to do as a governor. Ange encourage hiyo youth apate kazi roho safi, ama mwambie kuna kazi. So his impeachment, the way it came out in the Senate, it was very clear that he deserved it. But now this one ya Ndemo ilikuwa kwa county assembly na ma MCA out of the almost 60 yenye wako pale, 43 wote walikataa. Naona? Well, which means they did not feel the weight of what Simba Arati presented as the reason for impeachment. Now, what I'm just saying is that wacha akae na watu wake. Awaambie how they are supposed to do work with him. Si ndio? So that tusipate cases of impeachment. Hiyo kazi ya hiyo energy inawekwa kwa impeachment nini, marangles, tupate na channeliwa kwa maendeleo. Tunataka masizi wake wapate freedom ya compare ideas so that we get Kisii County developing. Tunataka ma MCAs waweze kucriticize, unaona? Wamcriticize, waambie governor hapo umeenda mbaya, governor hapo umefanya vizuri. So that tupate maendeleo wapi Kisii, because akiachiwa ikiwa one man show, as Kisii we are failing. As Kisii we are failing. So generally I want to say that the governor is trying but he's not doing his best. One thing I can applaud him, alitoa uchafu kwa Nyambera, that was a good effort. Alitoa uchafu na alifanya vizuri. So tuna ask sasa, hii ilitolewa collection hapa, arudi pale mashinani, ahakikishe kwamba the system ya collect uchafu iko sawa. Because ukipata mauchafu zinawekwa kwa road kila mahali. Niko sure huwezi tembea street Kisii umalize bila kupata uchafu. Yeah, so we want an environment that is clean and we want a reflection of Simba Arati. Simba Arati is someone who can work more than this. More than this. I'm one guy, na feel Simba Arati is the strongest politician we have in Kenya currently.
The strongest politician we have in Kenya.
Politician in Kenya currently. All right? Because locally, this guy is so much like informed on how to deal with things, issues politically. And if he only needs to switch something small and ensure development has been seen. I'm telling you, if he does that, 2032, hakuna opposition. State House direct.
Kuna position.
State House direct.
Ni nini hiyo una feel like he has to switch?
Now, first of all, he should allow professionalism. Watu wenye wanajua areas fulani zinafanywa, zifanywe. Second of all, asikize wananchi. Third one of all, aweke priority kama development. Simple. Aseme kwamba whether it rains or shines, first thing I want to do, development. Development. Simply that. Because mina feel like county yetu inarudi nyuma. Miaka 2 down the line, there's nothing significant. Very wrong. With Simba Arati's brains, no, he should do that. So we need to have him come on board. I was also telling him in one of the videos that we need to have the first lady brought on board. Ana first lady wa Kisii. First lady wa Kisii, May Kwamboka, she's very smart. Ukimsikiza akizungumza, she's very smart. Ukimsikiza akiongea, mpaka ame master hizi area zote za Kisii. Eh? Anaweza kuambia nilikuwa mahali fulani, nikafanya kitu fulani. Anajua watu kwa majina. I think if that lady is given the powers as a first lady, she can impact positively on the women in Kisii. Unaona? Juu our women rep does not have so much to spend on women or even support women. She has very little. The county is big. So wakishikana na first lady, hii Kisii County itakuwa safi. Umenielewa? That's when we are going to have the reflection of what you call women empowerment, where the women are given the chance to perform. Simba Arati akipea bibi yake, bibi yake akiwa na timu nzuri, wahakikishe projects kama orphanages, wahakikishe programs kama za maji, yani wasaidiane across the ministries zote za Kisii County. We are going to have tremendous development because that lady has grown in an environment of development in China. I mean, amegrow akiona vitu zikifanywa marvelously. So I'm sure she has the same type of thinking that she wants Kenya, Kisii particularly, to do well. So tunataka hiyo Chinese influence ikuje wapi? Kisii.
Kisii. Unataka ikue, yani in short unataka Kisii ikue China ndogo.
Lazima ikuwe China ndogo. Because unajua Simba ndiye alitupea hopes. Akatuambia kwa Kikisii alikuwa anasema ntagete mbakorere egasi mpaka malaika igoro akore ki? Atere. So he has been given the chance to give us the development. Why is he not doing that? You know? So we want him to kindly wake up because he's slightly sleeping and work for the people of Kisii. Hiyo tu. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hiyo tu. Afanye for the Kisii because I can't even talk to him. Mheshimiwa Simba, one of the things I can encourage you to do is that just work for the people of Kisii. Hakuna kitu tunangoja kama maendeleo Kisii County. Hakuna kitu tunangoja. I don't want to give a warning, but I want just tell you, hakuna kitu tunangoja kama maendeleo Kisii County. So if that works well for us, generally you'll be the person we will worship. Because right now, hatuna kingpin. But Simba Arati akifanya kazi, atakuwa kingpin wetu. Hiyo tu ndiyo anabakisha because he has the political strength.
He has numbers, he has the part, he has the financial muscles. That means that if he works very well, Kisii itakuwa Kisii tena. Itakuwa Kisii cha, Kisii China.
Kisi China. Kisi cha.
Umenipata? Kisii China. Definitely that's what I have for Kisii County.
That's what you have.
Yeah. Yeah, so Simba Arati generally, najua akikuwa elected in 2022. Watu walisema, "Oh, ameoa Mchina." Wazee watauliza aje, huyu jamaa tuna wasichana Kisii. Aya, and then anatoka clan ndogo. Watu wakasema, aka clan hakaezi simamisha msee. You get? But despite with all those myths and stereotypes, he came and broke all of them, akaingia kwa governor. Watu walikuwa wanapigana nao governor si watu wachache. Sam Ongeri si mtu mchache. Chris Obure si mtu mchache. Ukiangalia msee kama Machogu si mtu mchache, but akapiga hao wote.
Lakini akawapiga.
Hiyo hope yenye alipewa wananchi, hiyo willingness ya wananchi kuona kijana mdogo mwenye anafanya kazi, ndio tunataka tuone sasa akiwa kwa kiti. Development, development, development. Atuchafue pesa iishe ya development. Lakini si ati pesa iko na hakuna nini?
Hakuna development.
Hakuna development. So that's what we want for him.
That's what you want.
That's what we want for him.
Mokua amesema. Mokua, lakini Mokua ni kama unapenda vita sana wewe.
No, sipendi vita. Nataka vitu zikuwe straight.
Unapenda nini?
Like mimi msana kwa minded in that I can't do everything straight personally, but niko na uwezo, like I feel like things should be done the way they're supposed to be. Because sasa huwezi niambia mimi nafika stage pale hivyo, unakuja juzi nilikuwa natoka Suneka. Nimepanda gari vizuri, lami lami lami. Nimeona national government inatengeneza hiyo barabara hapo Suneka vizuri hapo daraja. Kufika stage bana, una shake shake. Ni nini iko hapa? Kumbe ni stage imeharibika. Hiyo ni nini?
Hutaki kushekiwa.
Hiyo ni nini? Mbona ni shake do I?
Hizo ni ma what?
Eh? Hizo ni manini?
Ni mani, ni ma what?
Ati na shake shake. Anyway, sio fair.
Si fair.
Si fair. Tunataka hiyo stage ikuwe poa. Because tunataka sasa kila mtu afanye kazi. Nilikwambia juzi nataka huyu jamaa Echate afanye kazi yake kwa ziada, pige collab nini?
Tena umeanza hizo lakini wewe ni mchokozi.
Afanye kazi yake ya ziada vile inafaa. So the same way we call other areas zikuwe well worked on, pia tunataka leadership ikuwe simple as that.
Sawa. Talking of Echate. The other day I saw many people wanakukriticize sana. Wanasema manzi unavaa t-shirt ya 50 na alafu wewe ndio una dress Echate has who?
Sasa mimi yenyewe navaanga t-shirt za 30 bob.
Hata si 50.
Si 50, za 30 naenda daraja hapo hivyo, nachukua ma t-shirt asubuhi, kamera kamera navaa.
Enyewe ni ukweli kama leo tumemtoa daraja.
So kamera kamera nabeba navaa. Hiyo ndio maisha yangu. But sasa ikifikia like kwa Echate, the warning stands. Collab lazima tupe. Na KRG, the warning stands. Lazima akue Gusii Urban Festival. Also Nyashinski lazima akuje. So tunataka this time hadi Ringtone, I'm going to extend the list with the time. Na I'm going to watch closely. Nione vile hiyo show itakuwa. And if those guys miss, nitapeana statement yangu. Nitapeana statement yangu. Hiyo na
By the way, kuna jamaa alisema wewe ni chokora. Chokora unakuja kwa dress aje Echate? Hebu mwambie, niliona hiyo comment nikacheka sana. I'm sure uliona.
kuna mwingine alisema bibi yangu akinipiga naongeanga hivyo. Kuna mwingine alisema huyo ni jirani yangu akipigwa na bibi yake anaongeanga hivyo. So I was very happy to hear that. Wasana nijua ni vizuri. Mimi hapa hii town mimi ndio chokora number one. So kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ndio ukiona naelewa sewage ya Kisii haifanyi, ma streets za Kisii ni chafu, hivyo mimi ni nini?
Chokora.
Yeah. Sasa mimi ndio chokora wa town.
Chokosh.
Chokosho hii tao. So anytime sana kuja hapa tao, kama hujanipata hujafika Kisii. Kama hujanipata hujafika Kisii. Yeah.
Wow.
Yeah.
Now I think Mokua ni kama amerusha, amejibu. Now Mokua, I just want us to discuss about Embarambamba. Unajua Embarambamba of late amekuwa kitrend, but alifikanga somewhere wakati alipewa warning akachill kidogo. But juzi pia tumemwona ametoa ngoma, ngoma si ngoma. What can you say about Embarambamba?
Unasema yenye alikuwa amevaa uniform ya shule ama nini? Vitu kaa hizo.
Either yes.
Na Embarambamba nataka aache ujinga. Tunasikizana? Embarambamba, you know, there's a time alikuwa ametoa, ile time alikuwa ameingia kwa matope, matope, matope nini. Then ndio ujinga wake huyu jamaa akakataa kupewa kusikia advice. Hiyo time alikuwa ingia kwa matope, many companies zika come on board, zinataka zimpe gigs. Akuwe sponsor, maybe akuwe ambassador wa Omo or something like that, Lotto. But wanamjaribu jamaa hashiki anything. Umenielewa? So wasi wanajaribu kumpea advice, hasikii. Eventually akalose ma gigs zote, aka get back to the ground. Vitu zake kufanya vitu funny funny. So right now Embarambamba hakuna kitu ana advertise. And he should, because ni brand kubwa. So nadai kumwambia hivi. First of all, nadai kumeet nini wake. Nadai kumeet manager wake.
Manager wake.
Nimuulize huyo manager anaongeanga nini naye. Kama shida ni manager, natafutia Embarambamba manager nampa.
Akikataa nakuwa mimi mwenyewe manager wake.
Mkuwa chocha nayo.
Mimi mwenyewe nakuwa manager wa Embarambamba. You get? Kitu je juu Embarambamba jirani yangu, unajua village mate wangu, tunashare naye village.
Are you sure?
Yeah, village yake na yangu zinapakana hivi. Yeah, so tunashare tu, yani we are within Keroka town. You get? So ni msemo nikitaka anytime nitampata, but ni sijaenda Keroka for some time, but namtafuta nijue manager wake, tumuadvise tuhakikishe kwamba upuzi anafanya kuvaa uniform ya shule kudance kama dem na hizo muscles zake zote aache. You get? Tunataka kijana wetu because akona numbers, akona following, aanze kutoa music serious sasa. Because kwa Kikisii kuna ngoma za anaimba siwezi imba mimi kwa mama yangu. Nga mama Kodrick, you know, it's not fair.
Mama orirwe deni.
Mama uli akuongeza date.
Lakini let me ask you, why you guys you don't understand about Embarambamba? Because ameimba, unajua nyinyi mko very fast to judge because of the first verse yenye ameimba. Amesema mama mwabone edeni arietwe. Edeni aye ngonya kuria gwe deni.
Acha nikwambie hapa. Acha nikwambie. Wewe song za Embarambamba, Embarambamba ni mtricky sana. Acha nikwambie. Ni mjanja. But sasa ujanja wake mahali namuelekeza inampeana perception mbaya. Huwezi niambia lazima ufanye watu wafikirie mbaya ndio wapende song yako.
Aye kwanya koria gwe deni.
No.
No, answer me.
Ngoja.
Before tuendelee, answer me.
Acha nikwambie.
Kwanya koria gwe deni.
Ukiingia C45 TV.
No. Answer my question first. Kwanya koria gwe deni.
Mimi sijawahi. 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 Acha nikwambie kitu nilikuwa nasema. Naona Embarambamba. Nilimfanyia interview mwenyewe nikiwa content creator. Hiyo time C45 TV mnaweza check pale hivyo. Niliongea naye nikamuuliza, did you have to use these terms? Akaniambia hakukuwa na alternative. But kitu nadai kumwambia, hizo songs zilienda poa but haziku hit kama song zenye aliimba straight. Kwa mfano kuna song aliimba Bend This Way. Bend This Way, it was a nice song. Ilitembea Kisii vibaya sana Kenya mzima watu wakaiwatch. It is his best song. Mbona hizi zingine haziku trend? Unanielewa? Saa hizi watu wako interested kuona drama. But tunataka wase apate content yake ile serious, alright? Yenye watu wanasikiza hadi kanisa vizuri. So nataka manager wake wake up. Amfanyie kazi ya safi. Asipofanya nitachukua Embarambamba mwenyewe, nikuwe manager wake, aanze kutoa ngoma. Na nakwambia namtafuta hii weekend. Nitampigia simu. Hii weekend namtafuta akuje hapa Kisii, nitakutafuta tu agree na yeye. Either toe huyo manager wake, nikuwe manager wake, ama manager wake abadilike. Na tunamtafutia collab fiti because sasa hii kuna msichana mmoja anaimba vizuri sana. Sitamtaja jina hapa. Nikamwambia si utafute Embarambamba mtoe na yeye. Akaniuliza, sijui kupanda juu ya miti. Sijui kupanda juu ya ng'ombe. Embarambamba kwanza alipiga nduru, ui. Mimi na Embarambamba tunaanza aje? So tunataka apeane freedom, watu wakuje kufanya naye collab. So that as he works so hard, I work smart. So it needs someone mwenye anamwambia wacha work smart. Just work smart. So tunataka after alitrend ile time ya kuingia kwa Omo nini matope nini, aliitwa, alienda akatoa Nyambane, Walter Nyambane yule mwenye alikuwa anavie for president. Alimsponsor akatoa ngoma moja safi. Hiyo ngoma ilikuwa pulled down later on, but it had a huge number of views. Kila mtu alikuwa like, what? Huyu Embarambamba ametoa ngoma kali hivi. Amevaa Nigerian dress, amekuja na hammer, I think it was a hammer hapo hivyo nini. Kila mtu akasema this is nice. This is the guy. After a few minutes ndio kwa matope. Sasa tu tukaanza lakini ende ninki. You get? So we were like, oh, siki. Ulikuwa ushaanza kushika moto tena ni nini? So I'm going to look for him. Tukae naye chini. Hapa Kisii Town, nitakuita. To agree. Embarambamba aache hiyo mchezo wa kuvaa uniform za green na kuanza kudance kama msichana wa shule. Aanze kutoa ngoma serious, watu waache kuona drama wapate message yake.
But sio wimbo wake ilikuwa juu ya shule, so lazima angevaa uniform kuwakumbusha kwamba it's back to school.
Embarambamba, I'm telling you. Naona from what I'm telling you now. Embarambamba tukimpea space maajabu atatuonyesha hii Kenya. Mtashangaa. I know him, I know where he comes from. I know him very well. Embarambamba can do wonders, but you want him first of all, the thing we want is that his career to grow. Huyu jamaa saizi, I think ukizungumzia gospel artists, he comes among the top kwa list right now from Kisii. Like mwenye anajulikana Kenya mzima. Leave alone mwenye anajulikana Kisii. Kenya mzima. You know he's accepted well nationally than most of the gospel artists in Kisii. So I think that he needs to do something small yenye inamwallow sasa, apart from kuwatch drama zake, apate song zake zikisikizwa vizuri. Zikisikizwa vizuri. Because angekuwa amefanya collab na Rose Muhando sahi, amefanya collab. Sasa unasikia sometimes anasema anataka kufanya na Harmonize. Anataka kufanya nini? You know, we want him to be calm. Aonyeshe one way vile anaweza fanya. Kuna watu successful wako Kisii, wanaweza mguide. But I look for him.
You look for me.
I will look for him na tutakuwa na time na yeye, tutakaa chini.
Waende watoe ngoma vizuri because watu wamemwachilia na feel poa. Watu wamemwacha apande miti, apande ng'ombe. Alale mahali anataka, aingie kwa matope. Yaani huyu kijana wetu simwachi.
Ati apande ng'ombe.
Eh, anapanda ng'ombe. Amebeba mbuzi kwa mgongo. Jamaa mko na tent hivi mmetulia, anapanda juu ya tent. Eh, na unajua jamaa wetu ameumia hadi kuumia. Nilimfanyia interview moja, aliniambia aliingia, alikuwa akikimbia akaingia ndani ya shimo. Najua shimo za Kisii zinakuwa na nyasi zimemea. Akaingia ndani. So watu washangae Embarambamba ameenda wapi? Kumbe Embarambamba ameingia ndani ya miti.
Miti.
Yeah, ndani ya shimo aonekani. So tena wakaenda kutoa. So tunataka huyu kijana wetu akae chini cause niona bibi yake pia anajua kuimba, tuwa support wa. Bibi yake baadaye ametoa song nyingine mzuri sana. So tunataka pale watu waende YouTube angalia song zenye ametoa. And then Embarambamba kuna design. Suit zake ni unique.
Unique.
Tuone kama hizo suit zake unique sasa Embarambamba amepata njia yenye ana utilize pia so that tukue design wake fulani tumpromote. Si unaona? So generally Embarambamba is a brand yenye tunahitaji kuinua kama Kisii na tunataka wasee wengi wa watch ngoma zake. So nataka kumeet na yeye to fix hizo mistakes, tuhakikisha kwamba Embarambamba hiyo song anatoa next watu wanaipenda, wanaiembrace na wanamsupport vibaya sana. Wasimtumie kama joke because he's talented. He's talented. I was in the same primary school na yeye. Akiwa class 8 niko class 1, so I could tell this guy is Embarambamba. Yeah, so he's not old by the way. Watu wanamdhaningi ni kijana mwingine more old. No, that guy has not even reached 35. Maybe he's 38, 30, something like that. So, no. So he's not old. I think he should be supported enough. Yeah, he should be supported enough. Yeah.
Wow, leo Mokua ni kama Mungu amemuingia anataka to support our own Embarambamba. Anyway guys, I don't know, hapo kwa comment section you can tell us venye Mokua ametuelezea. Do you support him about the development in Kisii? Nimeona Mokua amecompare between Homa Bay County and Kisii County, ambapo Homa Bay County it's governed by a woman, yani wanawake tujipige kifua my friend. Nayo sidanganyi, jana I was at Homa Bay. Hey, mama mama yangu oh. That city is very clean. Alafu imeanza kudevelop. Ila by the way, unajua kitu moja, kitu nimeona Homa Bay, maybe Gladys Wanga is aiming sasa matourist wao wakienda huko. Unajua?
Homa Bay wameutilize hiyo lake yao vizuri sana. Saizi ukienda kuna mahali inaitwa Rusinga, kuna hotel fulani safi ziko hapo. Lake yenyewe hiyo blue safi economy whatever. They are trying to find the best way to utilize that lake. And that is okay. Ukiangalia Kisumu port iko sawa, Homa Bay inajikaza vibaya sana. It needs innovation of a governor to bring such changes. Kisii hapa hivi kama sasa Tabakaga tungepata pia sisi matourist wanakuja wanaishi hapa. You get? Tungepata hapo Tabaka tuko na hata kama ni building fulani big, ama hata hapa Kisii tuko na building fulani big, watu wanakuja wanaona vitu za kitambo, viti za Kisii, kuna viti inaitwa geteni, yani sio geteni, miguu tatu nini. So you can only bring the tourists to your site based on how you plan yourself. So tunataka kuona innovation hapa hivi. Innovation kubwa sana. Yeah, that's what we really need. Acha nikwambie kitu kimoja. In the last 60 years Kenya imekuwa in power. Watu wamekuwa wakitoa maji place inaitwa Roche. Hapa ni tao, inaweza kuwa hatuna Roche, but ziko hata hadi hapa town. Roche ni mahali unaenda una fetch maji, kuna maji Roche
By the way, ziko mimi hata niko town but inatoa maji yangu. Unaona huko juu ukienda Kisii Potlos, huko juu kabisa hapo ndio natoa maji yangu.
kwa Roche, si ndio?
Yes.
Good. So today kuambia hivi. After 60 years Kisii with devolution hatupaswi kwenda Roche. Governor akiamua kupump maji ikuje nyumbani itakuja. It's only up because people pay for water. Leta taps nyumbani. Because right now women don't have the backs kwenda kuchukua maji kutoka mtoni. Mwanamke amepigwa watoto watano, wa sita, anatoa wapi mgongo ya kwenda kubeba maji kutoka mtoni? Surely hana mgongo tena. Majukumu ni mob. Hata maji, ukipiga hesabu tena unaenda kuchukua maji mtoni inakupea stress. We want water to come home, not us to go for the water. Generally kuna vitu mingi zinakuwa fixed Kisii, ndio maana tunaambia Simba Arati he has a lot of work that he needs to sit down and plan himself, afanyie wananchi kazi. Because generally Kisii is going to fail because there are a lot to be fixed. Yeah.
Wow, amazing. So guys, next time I think we are going to discuss about Osoro. I know Osoro ni youth.
Huh?
Yeah, anakuja mbio sana. So guys, our next episode tomorrow itakuwa about Osoro. Tutajua mengi about Osoro and Mokua wa co-host here atatuelezea mengi kutoka kwetu. Tunasema thank you so much. See you in our next video. Bye.
So, tumemaliza.
What do you think?
Tuongelee Cosmo Choy.
Cosmo Choy.
Yeah.